Karibu katika darasa la leo. Hapo tutaangalia matumizi ya kihusishi kwa. Kama unavyoona hapo, kwa inaweza kutumika kuonesha mahali au upande. Mfano, amekwenda kwa mjomba wake. Vile vile kwa inaweza kutumika kuonesha sababu au kisababishi cha jambo. Mfano, anaishi kwa ajili yako. Kwa huweza kuonesha wakati. Mfano, sina nafasi kwa sasa. Vile vile huweza kuonesha sehemu fulani ya kitu kikubwa. Mfano, tukisema mpira umekwisha wakiwa wamefungana 4-3. Kwa pia huonesha jinsi kitendo kilivyotendeka. Mfano, alimvuta kwa nguvu sana, ndio maana limevunjika. Vile vile kwa inaweza kuonesha matumizi ya kitu. Mfano, alisafiri kwa basi. Kwa hiyo hayo ni matumizi ya kihusishi kwa. Ulikuwa nami Mwalimu Maeda katika Kiswahili. Karibu.